Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na hapa tuna vitu vizuri sana siku ya leo. Tunaongelea kuhusiana na mapambo kwa ajili ya sikukuu ya Christmas. Na mapambo haya kwa mwezi huu wa Disemba ndo sehemu yake, na unaweza ukaanza kupamba kuanzia tarehe 1 na kuendelea. Lakini kwa leo kwenye kipindi cha ujenzi tutakuonyesha ni aina gani ya mapambo ambayo unaweza ukapamba kwenye nyumba yako na kufanya muonekano wa nyumba yako ikaonekana ya kisasa. Mmejipangaje kwa Christmas hii kwa ajili ya mapambo ya ndani?
Sisi kama Doras FK tumejipanga na vitu vingi sana vya Christmas. Yaani nikiongelea kuanzia mpambo ya miti, miti yenyewe ya futi mbalimbali kuanzia futi 2 mpaka futi 12 huko. Tunaongelea hivyo.
Sasa katika uhalisia watu, kila mtu ana sebule. Lakini sasa sebule ili iweze kupendeza kipindi hiki cha sikukuu, anaanzaje kuipamba? Hem, tuambie ni mapambo gani sasa ambayo anaweza, kama miti anaweka wapi, mapambo yapi yakae wapi, na ni mapambo ya aina gani? Maana mimi ukiniambia mapambo ya Christmas pengine kuna vitu tofauti.
Ambacho tunaangalia sana ni kwenye yale mapambo, ni mapambo gani ambayo unaweka kwenye mti wako. Mapambo gani ambayo yanaendana na nyumba yako. Nyumba yako ina rangi gani? Hivyo ndo tunavyoangalia kwenye choice za kuchoose.
Kwa sehemu yetu hii tuliokaa hapa ni sehemu kama ya sebule, tumeidesign. Tuanze na mti ambao tuko nao hapa. Mti huu umeuboresha kwa kuweka vitu gani?
Mimi nimechagua mti wa kijani. I like green. Yeah, napenda green. Kwa hiyo kwa furnitures ambazo nilikuwa nazo hapa, mapambo ambayo nimeweka, nimebase sana kwenye gold, white and red. Nimebase sana kwenye vitu kama hivyo. Kwa sababu furniture zangu, ukiangalia furniture zangu, ukiangalia kuanzia sofa set, mito, kila kitu kinavutana na vile vitu ambavyo nimeweka kwenye mti wangu.
Na kwa upande sasa wa huu mti tukitoka nao hapa huu mti, hizi ball kuna ndogo na kuna kubwa. Tofauti yake nini na yani faida yake nini kama mtu atakuwa anaweka hizi kubwa na ndogo?
Hizi zote hazina tuseme kama ni faida wala hazina ubaguzi. Unaweza ukachoose ukaweka balls ndogo tu, unaweza ukachoose ukaweka balls kubwa tu. Au unaweza ukachanganya kama mimi jinsi nilivyofanya. Nimechanganya balls, nikachanganya pia na vitu tofauti tofauti, nikaweka Father Christmas pale, nikaiweka tai pale. Yeah.
Kuna taa ambazo zile zinawaka na zenyewe zinakuwa na rangi au ni plain tu?
Kwa taa nazo ziko za aina tofauti. Kuna taa ambazo ni plain, kuna taa ambazo zina rangi tofauti tofauti. Kwa mfano kama sisi tuna taa za rangi za plain, kuna blue na gold. Na pia kuna mixer. Hiyo mixer ni inachanganyisha rangi nyingi sana, more than 24 colors ziko pale. Kwa hiyo pia kuna taa pia ambazo zinaimba muziki. Yeah, kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anapenda akikaa kwake asikilize kale cartoon ka music kwenye mti wake, zipo. Kuna mtu kama anapenda taa ambazo labda kama ni let's say ni blue tu au white tu au gold tu, nazo zipo pia.
Vipi kuhusiana na mataji?
Mataji yanatumika hata kutengeneza decoration za miti. Unatengeneza decoration ya mti kwa ukuta wako. Ya, kwa hiyo unatumia pesa ndogo kidogo, na kwa wale ambao wana miti pia mikubwa wanaweza wakaongezea mataji, kwa sababu mataji yana rangi tofauti. Anaweza kaweka taji la silver, anaweza kaweka taji la gold, kwa sababu mti wenyewe ni wa kijani. Ukiweka taji la gold, mti unapendeza zaidi. Ukiweka taji la blue, mti unapendeza zaidi. Kwa hiyo inategemea na mtu anavyopenda.
Na mataji yenyewe ni kama haya, mtazamaji, ndo haya ndo tunayaongelea hapa, na unaona jinsi gani yanapendeza na yanaweza kufanya muonekano wa nyumba yako kaonekana wa kisasa. Na kitu kingine pia kwenye swala zima la urembo ni hizi deko za mezani. Kwa mfano kama hizi hapa, hii ni mojawapo ya deko.
Christmas ikifika kipindi cha November, December, muda wa Christmas ndo nakuta zile pumpkins wanaziweka nje, ule muda wa snow. Sasa hivi ndo nasema ni winter, is it winter? Yes.
Inakupo nje kunakuwa kuna barafu, kwa hiyo wanatengeneza pumpkins, either it's white or gold, wanaziweka nje. Utakuta njano mwingine anaweka, au anatengeneza decoration yoyote ile, hata kama ni katuni ni nini, lakini inakuwa in form of pumpkins. Lakini kwa sisi tunapenda pumpkins kwa ajili ya kuweka ndani, decorations za kuweka ndani, kama hivi ambapo tumeweka hapa. Hii ni coffee table. Kwa hiyo hatukutaka mambo mengi sana, tukaongezea hizi.
Wow. Ehe. Na kuachilia mbali hizi sasa naona hapa kuna deko nyingine pia. Hii hapa. Very simple. Eh? Lakini inapendeza sana. Hii hapa pia na yenyewe ni rangi hii tu au inaweza kuwa kwenye rangi nyingine yoyote ile.
Yeah, hii pia ipo ni decoration, ni tunasema face deco. Yani mask ya uso. Kwa hiyo hizi ziko katika rangi tatu, iko gold, iko white na iko black.
Kingine pia kwenye swala la sebule na mapambo ya Christmas ni mito ambayo tutakuwa tunaiweka sasa sebuleni saa hizi. Naona hapa kuna mito ambayo ina glitters kidogo. Eh? Mito hii hapa ndio inaendana na urembo wa nyumba sasa hivi.
Tunavyoongelea decoration, tunavyoongelea interior designing, kuna vitu vingi. Yaani nikianza kuongelea hapa havitaishia vyote hapo hapa. Kuna vitu vingine sio kwamba lazima viendane, yani rangi tuseme ikawa gold, it's all gold. Let's say this one is pink na ina glitters za silver, lakini inaingia popote. Hii ni urembo. Unajua unaweza ukaingia ndani kwangu ukashika huu mto, hata ukiwa unaongea na mimi usichoke kuongea kwa sababu una kitu cha kufanya.
Okay. Na kingine kwenye urembo wetu hapa pia naona kuna hizi side, hizi stuli za pembeni na zenyewe pia tumeziwekea deco. Kwenye kochi unakuwa na sehemu unaweka decoration. Hiyo hapo imekaaje pia katika kipindi hiki cha sikukuu?
Kwenye deco sana, kuwekea deco sana naona it's not more important kwa sababu una wageni, unawasevia nini? Side stools zitahitajika. Ya, unataka nikuwekee juisi, huwezi ukashika juisi mkononi muda wote. Kwa hiyo lazima nichukue ile side stool nikuwekee karibu kwa ajili ya matumizi yako ya binafsi.
Wow. Kwa kila kitu hapa kina purpose, kina umuhimu wake. Ehe. Na kingine pia kwenye swala la decoration, nimeona umetuwekea hapa, sijaelewa hii ina kazi gani?
Mnara, empty books. Kama mnajua watu wengi wanapenda sana Los Angeles, huu mnara kama unakumbuka, sijui ya uko somewhere there. Kwa hiyo ni kitu ambacho Watanzania wengi wamekipokea vizuri na wanaipenda. Na Simba pia.
Na Simba yuko pale.
Ya, na Simba, Simba kama Simba, si unamjua Simba?
Simba kama Simba. Mtazamaji, Simba ndio huyu hapa. Unapomweka kwenye nyumba yako, unaweza ukampamba wapi Simba?
Unaweza ukaweka ukutani, pia ofisini, kwenye desk ya ofisi unaiweka pale.
Mtazamaji, tunaongelea kuhusiana na mapambo ya sikukuu ya Christmas na jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako. Tuko kwenye mfano wa sebule hapa ambayo inaonekana kupendeza sana, na tumekuonyesha jinsi gani na wewe pia unaweza ukafanya kitu hapo nyumbani kwako kwa kipindi hiki cha sikukuu na ukapata ule muonekano wa sikukuu. Yaani nyumba yako ikawa katika muonekano wa nini? Wa sikukuu, na ikafanya nyumba yako ionekane inakwenda na wakati. Kipindi cha sikukuu hichi watu wanataka nyumba zao zibadilike, ziendane na wakati. Vipi pazia sasa hivi ambao unatakiwa uweke? Ni plain, rangi au ni pazia ya maua maua?
Katika nyumba unatakiwa uchague. Unaangalia nyumba yako ina mwanga au nyumba yako ina giza au nyumba yako ina rangi gani. Unaangalia kubalance vile vitu. Kwa hiyo kama labda kama let's say nyumba yako ni ina vitu ambavyo ni very shouting, lazima uweke vitu ambavyo vina uweke pazia ambalo ni cool, ambazo mara nyingi zinakuwa ni plain colors kwa ajili ya kutuliza. Sasa kama una vitu vingi ambavyo vimeshout, inamaanisha ukiweka kile kitu ambacho ni cool, hata wewe mwenyewe ukikaa pale unajifeel uko comfortable. Na kama nyumba yako imepoa sana, lazima uweke kitu ambacho kinachangamsha nyumba. Hata kwenye decorations hizi ndogo ndogo ndio hivyo tunavyofanya, kwamba when it's cool you have to make it shout. When it's shouting you have to make it so that okay, unatakiwa ubalance vile vitu.
Shukran.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana, nashukuru.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tumeweza kuongelea vitu vizuri sana hapa kuhusiana na urembo wa nyumba. Mbunifu hapa ameweza kuelezea vitu vizuri sana na ni jinsi gani na wewe unaweza ukapamba nyumba yako kuendana na wakati. Ni wewe tu kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za Instagram ukaandika EastAfricaTV. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john. Lakini pia shukrani nyingi sana kwa Dollars FK kwa kutupa kipindi kizuri.
Asante sana, tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kuona kuhusiana na bidhaa bora za SCG, lakini pia kwenye Fahari ya Nyumba tumeangalia mapambo ya sikukuu ya Christmas. Sasa ni wewe kufika katika maduka mbalimbali kuweza kujinunulia bidhaa hizi kwa ajili ya kupamba nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaangalia nyumba mpya, nyumba mpya. Mwezi wa 12 bwana, kuna watu wamemaliza nyumba zao. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuangalia aliyemaliza nyumba, nyumba yake ikoje, ina mvuto kiasi gani, alifanya vipi mpaka akafanikiwa. Tuko hapa na mtaalamu Fundi Shabani atatuambia ni vitu gani vya kuzingatia kabla hujahamia kwenye nyumba yako mpya, ni vitu gani vya kuangalia kabla hujahamia kwenye nyumba yako. Kwa tuona nyumba mpya ambayo imefanywa kazi nzuri sana, finishing nzuri, na wewe uweze kuona ni jinsi gani na wewe kama unamalizia nyumba yako, basi tunakukumbusha vitu vya msingi kabisa ambavyo uvifanye ili nyumba yako iweze kupendeza na uweze kuhamia ukiwa na furaha tele, uweze kula sikukuu ukiwa kwenye nyumba yako mpya. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Lakini kikubwa niambie, kwa mwaka unaofuata 2022 kipindi cha Ujenzi ungependa kiweje? Tukuonyeshe vitu gani? Wewe unapendelea vitu gani? Tuambie na mimi maoni yako nitayafanyia kazi, na mwaka unaokuja mambo yataendelea kuwa mazuri, mazuri na mazuri siku zote. Kipindi hiki kinapatikana pia kwenye YouTube ya EastAfricaTV. Nikutakia siku njema.